Wanaangamia, wanashindwa kujua wapi palipo ukweli, kwa sababu uongo umeshamiri takriban miaka 11,000 kabla ya Kristo. Unawezaje kujinasua katika uongo huo bila kuwa na matumizi sahihi ya akili timamu? Hauwezi kujinasua katika uongo huo uliokuwepo takriban miaka 11,000 kabla ya Kristo, ukafanikiwa kujinasua katika uongo huo pasipo na matumizi sahihi ya akili timamu. Na ndio maana katika maelezo ambayo nimekuwa nikiyatoa, nimekuwa nikieleza kila siku, jitahidini sana kuwa na matumizi sahihi ya akili timamu, maana matumizi ya akili timamu ndiyo silaha kwetu tunayopewa na wazee wetu waliotangulia kuishi kabla yetu, ambao mpaka sasa hawaishi ndani ya mwili, sasa wanaishi kiroho na wanatenda nasi kadiri ya ilivyo. Tukifahamu jinsi ambavyo tutaweza kuwa na muungano wa hao ndugu zetu waliotangulia kuishi kabla yetu, yani mizimu, pamoja na Mungu mwenye vyote na ya Mungu yanayotenda katika uwiano wa kuishi kwetu, tumemaliza. Tumefanyaje jamani? Mmesikia? Tumefanyaje?
Tumemaliza.
Tumemaliza nini? Nimesema kama tukifanikiwa tukaweza kuwa na matumizi sahihi ya akili timamu, tukafanikiwa kuwa na muungano sahihi wa ndugu zetu walioacha mwili, yani wazee wetu waliotangulia kuishi kabla yetu, muunganiko wa jinsi ambavyo tunaweza tukazungumza na Mungu mwenye vyote, na tukawa na muunganiko wa kuzungumza na ya Mungu yanayotenda, tutakuwa
Tumemaliza.
Yes. Maana wengine nahisi walisema tumemaliza ndio tunaondoka. Yeah. Kwa hiyo tutakuwa tumefanyaje? Tumemaliza. Kwa nini tuwe tumemaliza? Kwa sababu hao ndio wanaobeba ukweli. Usiutegemee ukweli kutoka darasani ulikosomea, kwa sababu leo wanasema ni mwaka 2000 na ngapi?
Na 22.
Unakuta swali kabisa linakuja darasani, mtoto anafundishwa tena darasa la 4 mpaka la 5, wanasema kwamba ile katika hatua wanaita multiple choice, majibu ya kuchagua. Wanasema katika kukimbia, katika mashindano ya kukimbia kuna mbio ndefu na mbio, halafu anaandika pale chini A, mbio za kukimbia na chupa kichwani. B, mbio fupi. C, sijui mbio za kutembea kwenye gunia. Sasa jamani, labda niwaulize maswali mepesi. Swali la namna hiyo linamsaidia nini mtoto? Mtoto linamsaidia kitu gani? Maana hata mtoto mdogo ukimwambia kuna kukimbia mbio ndefu na fupi, anajua hapo hapo na anajua ni hivyo hivyo. Sasa wewe unampelekea swali, unaandika kuna kukimbia darasa la 5 huyu. Darasa la 5 najua ni mature enough, yuko miaka 14, 13, 14. Yuko darasa la 5, 12, 13, 14. Mpaka 10 wengine unakuta wako darasa la 5. Halafu unamuuliza swali la namna hiyo kwamba katika mashindano ya kukimbia kuna mashindano ya mbio ndefu, A, mbio za kukimbia na chupa kichwani. B, mbio za kukimbia na gunia, yani ndani ya gunia, huko ndani ya gunia unakuwa unakimbia hivi. C, mbio za kukimbia na chupa na nani na mbio fupi. Halafu D, mbio, wanasema mbio za nini? Wanasema mbio za kukimbiza kuku. Maskini ya Mungu, watoto walivyo wazuri. Mwingine anaandika mbio za kukimbiza kuku. Maana kuna mbio ndefu na mbio za kukimbiza kuku. Maana yote ni majibu, kwa sababu hata za kukimbiza kuku ni mbio, si ni kweli jamani? Kwani za kukimbia na chupa kichwani si ni mbio? Mbio za kukimbia kwenye kiroba, unakimbia kwenye kiroba hivi kwenye gunia, si ni mbio? Unajua kuna maswali unaweza kuyatafakari katika uhalisia wa akili timamu ukakosa majibu. Na ukishakosa majibu kaona hii, hivi ni kweli? Sasa kama ndivyo, maisha yetu yanafaa nini? Yanafaa nini katika kuishi kwetu kama tunaishi uongo mkuu kiasi hiki? Umeambiwa umetokana na nyani, tumenyamaza. Mmetuambia kwamba leo ni mwaka 2022 wa Kristo, na wakati Waislamu wanasema mwaka 1400 na tumenyamaza. Mmetuambia wazee wetu ni mizimu na mizimu achaneni nayo kabisa, ni ya shetani, na wakati kumbe hata shetani hayupo, tumenyamaza. Hivi mnataka tuishije? Yaani wanakutenganisha na ndugu zako walioacha mwili makusudi, kwa sababu wanajua kama ukiwa na connection nzuri ya hawa ndugu zetu wanaishi kiroho hao.
Watakusaidia na utaelewa tu, na watakuongoza uwiano wako wa akili timamu itakaa vizuri. Lakini walivyoleta dini wakasema no. Ukishaingia kwenye dini, kemea nguvu za mababu, kemea nguvu za mizimu, kemea nguvu za mapepo. Sasa wewe unakemea nguvu, unataka kuishije? Halafu baadaye wanakuletea maelekezo, wanasema, wanakuimbia na nyimbo kwamba hatuwezi lolote mpaka wewe e Bwana. Nani aliandaa Waefeso 6:9? Hatuwezi lolote bila wewe e Bwana. Kwa hiyo Mungu aliumba viumbe dhaifu ambao hatuwezi lolote mpaka yeye. Kwanza kusema hatuwezi lolote e Bwana ni matokeo ya dhambi. Hiyo ni dhambi kabisa, kwa sababu Bwana sio Mungu. Na ninapowaambia Bwana sio Mungu, kuna wanatheolojia wachache unakuta wanabishana, wanasema hapana, Bwana ya herufi kubwa ndiye Mungu. Sasa hiyo herufi kubwa na ndogo jamani, unaitamkaje? Ndugu zangu. Maana wanasema katika Waefeso 6:9, halafu naomba mwingine niandalie Waefeso, niandalie Kutoka 21 mstari wa kwanza na kuendelea kwenda mpaka mstari wa 5 pale. Waefeso 6:9 inaeleza hivi: nanyi akina Bwana watendeeni yayo hayo mkijua ya kuwa yeye hebu pasome baba. Niseme vipi?
Nanyi akina bwana, watendeeni wao yayo hayo, mkiacha kuwaogofya, huku mkijua ya kuwa yeye aliye Bwana wao na wenu yuko mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo.
Hayo mkijua kuwaogofya.
Silaha zote za Mungu.
Umemaliza baba. Mmesikia? Akina Bwana sio Mungu. Bwana sifiwe. Oh ndugu, nasifia matajiri. Ni njaa hiyo. Unasimama bora ungesema hata Bwana Mungu au Bwana Yesu. Sasa unajua nasikia kabisa nasimama, Bwana asifiwe. Kumbe unasifia watu. Sasa bahati mbaya sana hata sio matajiri hawa mabwana maskini. Hawa mabwana ni wale manyapara ambao walitumwa kwenye ukoloni, waliokuwa wakichukua watumwa na kuwatumikisha kwenye mashamba yao na kuvuna mazao na kuwauzia tena kwa gharama kubwa.
Yeah.
Haya, twende Waefeso nani hiyo Kutoka 21 mstari wa kwanza. Kutoka ndipo pana amri wanazosema ni 10 za Mungu. Lakini ukiangalia aliyoko pale unaweza kujiuliza, hivi Mungu alikuwa anachanganya amri zake na mambo ya kihuni au mambo yanayoenda kuumiza wenzake? Maana pana wengine wamekubaliwa wauzwe na kununuliwa. Ndio habari ya biashara ya utumwa.
Nitasoma. Basi hukumu utakazoziweka mbele ya watu ni hizi: Ukimnunua mtumwa wa Kiebrania atakutumikia muda wa miaka 6. Mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure. Kwamba aliingia kwako peke yake tu, atatoka hivyo peke yake. Kwamba alioa mke, atatoka aende pamoja naye. Niendelee.
Ndiyo.
4. Kwamba ni bwana wake aliyempa huyo mke,
Mmesikia? Ni bwana wake ndiye aliyempa huyo mke. Naye
naye akazalia wana wa kiume au wa kike, yule mke wanaye watakuwa ni mali ya bwana wake, naye mume atatoka peke yake.
wa kike. Mikono mitupu. Mnajua maana yake ni nini? Yaani ilikuwa kwamba ukimnunua mtumwa wa Kiebrania, hiyo Kiebrania niwaambia Biblia ina lugha za mafumbo, ni watu. Yaani ukinunua mtumwa anatumika kwako miaka 6 na mwaka wa 7 anatoka kwako huru bure. Hakuna mazoea. Kama alioa, ana mke, ana watoto, huyo mke hata kaa ondoke naye, atabaki kuwa mali ya bwana wake. Naye huyo bwana atakuwa amejipatia wana wa kike na wa kiume. Na huyo baba ataondoka mikono mitupu. Hivi Mungu anaweza kaandika hivyo jamani?
5 iendelee iseme, lakini huyu mtumwa akisema waziwazi, mimi nampenda bwana wangu na mke wangu na watoto wangu, sitaki mimi kutoka niwe huru. Ndipo hapo huyu bwana wake atamleta mbele ya Mungu. Narudia, ndipo hapo huyu bwana wake atamleta mbele ya Mungu na kumleta malangoni au penye mwimo wa mlango.
Ndiyo.
Bwana wake atalitoboa sikio lake kwa umma, ndipo atamtumikia siku zote.
Umesikia? Kwa hiyo wanakutoboa kwanza masikio. Tena tena sio tu kukutoboa. Hilo ni agano kwamba niko tayari nitumike siku zote, mimi niwe mtumwa. Na ndiyo maana wakisema leteni zaka na sadaka kwa Mungu, leteni fedha na dhahabu. Hivi nilivyovaa, kuna baadhi ya dini ukivaa hivi ni dhambi. Lakini maandiko hizi pete hizi, lakini maandiko yanasema leteni fedha na shaba na dhahabu kwa Bwana.
Wanazipeleka wapi? Wanazipeleka wapi?
Huu mstari turudie tena, na huu mstari wa 6. Watu tuwe makini sana kutafakari kwa kutumia akili timamu. Tusikilize vizuri huu mstari.
Nasema
Anasema ndipo hapa Bwana, ndipo hapo huyu bwana wake.
Bwana wake sio Mungu.
Bwana sio Mungu. Tuangalie hapa, anasema ndipo hapo huyu bwana wake atamleta mbele ya Mungu. Kuna vitu viwili.
Yeah.
Kuna kitu Bwana ambao kwenye Biblia anasema ni Mungu mwenyewe, lakini anasema ndipo hapo huyu bwana wake atamleta mbele ya Mungu.
Na kitu Mungu. Yeah.
Na tulitafakari, tulijadili juu ya nini maana ya Mungu kwenye walivyozungumza kwenye Biblia.
Na Mungu, yeah.
Kila mmoja kaelewa. Ndipo hapo huyu bwana wake atamleta mbele ya Mungu na kumleta malangoni au penye mwimo wa mlango.
Yeah.
Bwana wake atalitoboa sikio lake kwa umma, ndipo atamtumikia siku zote.
Yeah. Milele.
Kwa hiyo ina maana hapo kiangalia kuna vitu viwili. Kuna Bwana anamleta mbele ya Mungu.
Na Mungu.
Sasa Mungu ni yupi na Bwana ni yupi? Kwa maelezo haya. Na unakuja kujua tayari hawa watu ni washikaji. Kama nilivyosema,
Yaani Mungu na Bwana.
Ni washikaji.
Mungu na Bwana. Yaani mimi ni chief.
Mungu si ni Waisraeli.
Lakini Mungu hana upendeleo.
Hana upendeleo. Kwa hiyo huyu aliyezungumzwa huyu sio muumba wetu.
Sio huyo sasa, sio Mungu, sio Mungu muumba wetu huyu.
Ndio ndo naelewa Mungu
Ni Mungu wa Israeli.
Ehe.
ndo anasema Mungu hana upendeleo.
Kwa hiyo ina maana ukiangalia hapa kilichozungumzwa ni Mungu wa Israeli, sio Mungu aliyeumba, ni mtu.
Ni Mungu wa Israeli huyu. Sio Mungu muumba wetu.
Yaani huyu ni mtu, kiongozi wa watumwa, kiongozi wa wakuu wa watumwa.
Ni sawa.
Yaani kiwa na maana huyu ni mfalme, mimi ni chief, si ndio? Ina maana tunapokuwa tumekusanya hata sadaka, mfano tunakusanya sadaka kama nilivyozungumza, tungekuwa na tabia hiyo kwamba huyu mimi kwenye kuala nyinyi, sisi ndio tunaozungumza, bwana inabidi tuwapige hivi.
Yeah. Ingekuwa tuna tabia hiyo. Yeah. Hawa tunawalipa.
Huyu akinizingua akasema bwana chifu, sasa wewe unapata robo, na mimi nasema bwana, mbona nahangaika na mimi, hebu nipatie hata nusu bwana. Ina maana tunafanya kama mashindano eh. Kwa hiyo ndicho kilichoonekana wanachokifanya humu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna Mungu, yaani manake kiongozi mkubwa wa wale waliohusika kwenye masuala anayewatuma.
Yeah. Anayewatuma sasa. Kawanunue watumwa.
Yaani najaribu kusema hiyo contradiction hapo.
Kwa hiyo wanamfanya kama Mungu.
Ndio nasema najaribu kusema hiyo contradiction kwamba huyo huyo Mungu ambaye ndo anajadili
Ndio.
Na Bwana.
na rafiki yake na Bwana sasa,
Rafiki yake Bwana.
Ndio.
lakini huyo huyo ndio Mungu tunayeambiwa hana upendeleo, na huyo huyo yani haangalii tajiri na maskini, lakini hapo yeye na Bwana wanazungumza tenda hiyo
Ndio hana upendeleo. Ndio. Na hapa hapa huyo huyo wanazungumza tena hapa, na huyo huyo ndiye anaye, na huyo huyo anayemsema ndiyo Mungu sasa wa huyu bwana ndiye anayempatia hata huyo huyo mwingine anayesema Musa ndiye anayepewa maagizo ya kuwafanyia watu ubaya, kwamba
kuhusu huyo ambaye hawampendelei,
Ubaya.
watangazie atakayefanya hili atapata adhabu hii.
Adhabu hii na hii.
Halafu kwa akili timamu nakuja kusema ndiye Mungu aliyeumba vyote hivi, halafu akawa na wivu,
Vyote vyote.
anatupenda.
halafu nataka kusema Mungu ni mwenye wivu. Kwa hiyo huyu ni mtu, sio Mungu aliyeumba.
Sio Mungu. Kwa hiyo itoshe tu kueleza wazi ndugu zangu, haya masuala ya Mungu yanahitaji umakini sana katika kuyaendea. Kwa sababu pana baadhi ya vitu viliitwa Mungu lakini sio Mungu muumba wetu. Na ndio maana unaweza kukuta hata katika maombi yetu tunapofungua tumekuwa na utaratibu wa kutoa tajo za Mungu au sifa za Mungu mwenye vyote au Mungu muumba wetu, ili kuhakikisha basi hata wale ambao walikuwa wameshazoea kutaja tajo za Mungu wa Israeli waone kwamba tuna utofauti. Ndio maana tunasema Mungu muumba wetu, uliyeumba uwepo wetu, dunia na vyote vilivyomo kwa uweza na nguvu. Maana yeye ndiyo aliyeweka uwepo wetu. Ninaposema uwepo wetu, wengi huwa wanashindwa kung'amua vizuri, lakini nishafafanua nikasema sisi wote tulioko hapa hatukuumbwa, ila sisi ni matokeo ya uumbaji. Na hao walioumbwa ni wazazi wetu ambao ni yule mwanamke na mwanaume, na sio Adamu na Eva, ambao ndio ile wa kike na wa kiume kwa upande wa simba, wa kike na wa kiume upande wa nyoka, wa kike na wa kiume upande wa wadudu, wa kike na wa kiume kwa upande wa watu, ndio wanaoweka uwepo wetu sisi. Na wale ndio wanao taarifa zetu sisi kwa Mungu. Huwezi kumwendea Mungu bila kupita kwa wale. Mungu huwezi kumfikia. Na ndio maana katika harakati hizo wao ndio wanaotunza kila jambo lolote lililopo la kiutu, wao ndio wanalitunza. Na wale ndio walio na makubaliano na ya kitendaji na viumbe kutoka sayari zingine. Nilikuwa nazungumzia juu ya habari ya hilo lakini nilikatiza, lakini pia kutokana na muda tutaendelea, kwa sababu nilizungumza nikasema hizo sayari zote zina viumbe, na hao viumbe sasa tuna mashirikiano ya kusaidiana, na wakati mwingine tayari vile viumbe vingine vilikuwa vimeshaishi kinyume na mema ya kuishi, vikafundisha hata viumbe watu na viumbe wengine yaliyo kinyume na mema ya kuishi, ikafika hatua ndio maana dhambi ikaingia, ubaya ukaingia, ila sio shetani.
Ila tu ni mapokeo ya tabia kutoka kwa viumbe wengine, kama nilivyoweza kuwataarifu juu ya habari ya India, kwa nini wanachoma marehemu, mwili wa marehemu mpaka anakufa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.